Namba 3, kuwa na moyo wa utumishi. Kuwa na moyo wa utumishi. Servanthood. Kuwa na moyo wa utumishi. Usitafute kulipwalipwa kwenye kazi hii, usitafute kufanyaje? Kulipwalipwa. Usitafute kusifiwa sifiwa. Fanya bila kuangalia malipo. Hiyo ndio servanthood heart. Yesu alisema hivi katika Mathayo 20:24, 28. Mathayo 20:28 anasema kama vile mwana wa Adamu alivyokuja asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Iwe fidia kwa wengi. Ukweli huwa uko hivi. Ukweli uko hivi. Unajua kwenye kazi ya Mungu bwana, kazi ya Mungu is very tricky, very tricky. Yaani ni ngumu sana kuielewa. Ngumu sana kuielewa. Ngumu sana kuielewa. Kwa mfano mimi kama nikiwa mchungaji kwamba nitafanya tu uchungaji vizuri pale mtakaponipa sadaka, nikiwa na maisha ya namna hiyo, nisahau kupata upako wa kimbingu. Forget about it. Tapata hizo change, tapata hiyo sadaka, tapata hizo vijichenji, lakini kupata baraka. Na ukweli huwa ni kwamba yani vijichenji hivyo haviwezi hata kukununulia kiwanja, haviwezi. Wezi hata kununua gari kwa vijichenji hivyo, wezi. Unahitaji baraka kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuikusanya milioni 10 hivi hii hapa, au 13 hii hapa, au 14 hii hapa, nikanunue IST, sio jambo rahisi. Unahitaji blessing, unahitaji baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu ambao wamefanya kazi, wamefanya kazi miaka miaka nenda rudi, lakini mambo hayaendi, hajaweza kununua kiwanja. Maana kila anapopata hela kubwa, shida nyingine kubwa inaingia. Yaani vinabadilishana hivi. Unavyopandishwa mshahara, ulikuwa unapokea 500,000, sasa unapewa milioni 1, na shida zinakuja za milioni 2. Ndio tatizo lilivyo. Shida huwa zinakuja mara mbili, double double. Sasa utamalizaje? Huwezi kumaliza. Unahitaji blessing, unahitaji baraka, kwa sababu baraka ile inakuja kumeza. Yaani baraka ina mdomo likubwa hivi, inapokuja kwako inameza shida zako zote, inameza magonjwa, inameza madeni, inameza. Unashangaa umenunua gari, umenunua kiwanja, umejenga nyumba, unaanza kuishi. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Bila baraka ya Mungu, niwaambie, huwezi kuishi kwa vijichenji, huwezi kustawi kwa biashara ambayo unauza kidogo kidogo, 10,000 unapata faida 10,000, 20,000, 5,000. Hebu fikiria utafanya miaka mingapi upate milioni 6 ya kununua kiwanja? Miaka mingi sana. Lakini baraka ya Mungu iko namna hii kwamba wakati unaingiza 10,000 10,000, ghafla unapewa tenda, alafu ile tenda inakupa milioni 6, unaichukua unaenda kununua kiwanja. Hivyo ndio baraka inakurusha, inakurusha. Ndio maana ni vizuri uwe na moyo wa utumishi. Moyo wa utumishi utaonekana kama unaishiwa, utaonekana kama unanyonywa, Lakini baraka itakapoachiliwa ya utumishi unaofanya, kila mmoja atashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.